Na hivyo kuchangia kusambaa kwa virusi hivyo duniani. Mosi ni tweet ya WHO ya Januari 14 mwaka huu ambayo iliainisha uchunguzi wa China kuhusu janga la korona kwamba halina maambukizi kati ya binadamu kwa binadamu. Trump anadai ni hoja tosha kwamba WHO iliiamini China badala ya kutuma wataalamu wake kuthibitisha. Lakini siku hiyo hiyo jioni, shirika hilo liliweka bayana kwamba pengine si wakati mwafaka sana kwa mataifa kuanza kuweka vizuizi dhidi ya China, hatua ambayo huenda inamwaminisha Rais Trump kwamba iliyafanya mataifa mengine yaridhike, japo baadaye hatari ikawa kubwa zaidi. Mwezi Februari, daktari wa kwanza aliyebaini kuwepo kwa kirusi na kuwajulisha wenzie, yaelezwa baada ya pale alitembelewa na maafisa wa China nyumbani kwake, ikiaminika China haikutaka kuweka wazi juu ya mlipuko huo, hatua inayodaiwa daktari huyo aliziweka bayana kupitia ukurasa wake wa Twitter. Lakini pia suala la mahusiano kati ya Taiwan na WHO nalo pia lilihusishwa kwenye hili, hasa baada ya afisa wa Umoja wa Mataifa kushindwa kuzungumzia mchango wa Taiwan katika mapambano dhidi ya janga hili kwa kuzingatia kwamba China inakiweka kisiwa hicho chini yake na hivyo Taiwan haipaswi kuwa mwanachama isipokuwa tu kwa kuwa chini ya China. Mlipuko wa Ebola nao pia unaliingiza shirika hilo muhimu kwenye kashfa, hasa kwa madai kwamba lilishindwa kutangaza ugonjwa huo kama janga la dharura mapema kiasi cha kuleta athari kubwa. Shirika la WHO lenyewe linajitetea kwa kusema si wakati wa siasa, bali ni kwa dunia kujiunga pamoja na kumaliza janga hili, hatua inayoungwa mkono na mchangiaji mkubwa pia wa mfuko huo Bill Gates, ambaye anaona ni tatizo kubwa endapo Marekani ikachukua uamuzi huo. China yenyewe inaitaka Marekani kufanya wajibu wake kwa kuchangia fedha hizo kwa kuwa itaathiri mataifa mengi duniani. Uingereza, Ujerumani wao wameweka bayana kwamba watachangia kiasi chao, huku Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya wakisihi Marekani kutositisha fungu lake. Itachukua kati ya siku 60 hadi 90 kwa Marekani kurejea maamuzi yake tena, lakini hadi hapo swali linabaki: je, ni wakati wa lawama na shutuma kwa shirika hilo muhimu duniani kwa sasa?
Fahamu wa Marekani wenyewe wanazungumziaje hatua hii? Nimezungumza na Dr. Liberatus Mng'ombe, yeye ni mkazi wa Washington DC.
Wamesema wameisuspend, yani wameisitisha kwa muda wa siku 60 mpaka 90 mpaka pale watakapofanya uchunguzi kama kweli hizo shutuma ni za kweli au si za kweli.
Lakini shutuma zenyewe kwa namna ambavyo nyinyi wenyewe mnaziangalia na namna ambavyo mnazipima hata hapo Marekani, unadhani zina mashiko kwa kiwango gani?
Shutuma zinaweza zikawa na mashiko kulingana na mtizamo wa yeye Donald Trump, kwa sababu hata hapa anapata sana upinzani juu ya swala hilo, kwa sababu wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema hiyo ni mbinu ya Mheshimiwa Donald Trump kujaribu kukimbiza lawama ambazo anapewa yeye kwa kuchelewa kuchukua hatua ili gonjwa lilokuja kipindi cha Januari, na alikuwa amepewa taarifa zote na watu wa intelijensia yake. Kwa hiyo wachambuzi wa mambo wanasema ni namna tu ya Donald Trump kujaribu kukopesha lawama ambazo zinamjia yeye kwa kuchelewa kuchukua hatua ule ugonjwa ulipotangazwa.
Ni wakati mwafaka huu wa kutupa shutuma kwa WHO?
Mimi kwa mtazamo wangu binafsi nafikiri sio wakati mwafaka, kwa sababu sasa hivi dunia ipo katika mtikisiko na dunia inahitaji sana kuwa pamoja. Hili gonjwa kwa kweli, kwa mtazamo wangu na kwa mambo ninavyoona, linaanza kutengamana, linaanza kushikiliwa. Sasa kuna siasa hapa kidogo, kwa sababu mwaka huu Marekani kuna uchaguzi na watu wa upande wa Democrats ambao wako Donald Trump yuko Republican, wanajaribu kufanya kila mbinu kujaribu kuonesha kwamba Trump alikosea katika kuanzisha hili. Kwa hiyo nafikiri hili swala kidogo ameliingizia siasa, na huu sio muda mwafaka wa kufanya hivi. Watu inabidi washikamane, Democrat na Republican wanafanya kazi kwa ajili ya kuliondoa hili gonjwa.
Unadhani Marekani inaweza ikafikia maamuzi kwamba kweli hatutoi, na isipotoa athari ni kubwa kwa kiwango gani?
Kufikia maamuzi hayo ni ngumu kwa sababu kuu moja. Maamuzi ya mwisho hawezi kuwa nayo Donald Trump. Marekani wana Congress ambayo ina baraza la wawakilishi na Senate.
Hii ni bajeti ambayo ya miaka miwili ya WHO, fedha ambayo imepitishwa na Congress ya Marekani. Kwa hiyo hata kuja kuisitisha na kuiondoa hela fedha pamoja, naamini kabisa kuna maamuzi yanatakiwa yapite ili kusudi hela iweze kusimamishwa. Alichokifanya Trump, ameisimamisha kwa muda wa miezi 6, ama kwa muda wa miezi 3 mpaka siku 90.
Unadhani ni wakati mwafaka wa WHO kuundwa upya? Maana kuna ambao wanaleta hiyo hoja hata baada ya janga hili.
Kwa mtazamo wangu nafikiri WHO inabidi ifanye kazi bora zaidi, especially kwa magonjwa kama haya ya mlipuko. Inapaswa kuwa so active, iweze kutoa taarifa katika muda muafaka na katika muda halisia, ili kusudi sasa, kwa sababu yenyewe imepewa kazi ya kusimamia masuala ya afya duniani, nchi zingine ziweze kupata tahadhari na kuchukua hatua zinazotakiwa.